Words.
Now, a section of leaders from Ukambani region have condemned the deployment of the Kenya Defence Forces on the streets to quell demos. Led by Kitui Senator Enoch Wambua, the leader said KDF key responsibility is to protect Kenyans against external aggression. On his part, former Nairobi Governor Mike Sonko urged the government to listen to the young generation.
Wapi vigelegele? Sasa ilianza na maneno ya finance bill, tukamweleza akakataa kusikiza. Vijana sasa wamemfanya ameshuka kidogo, lakini vijana wamesema hawajaridhika. Ule uovu ambao umetendwa umefanywa na hii serikali hauwezi ukatekelezwa tu kwa sababu ati mtu ame step down kwa maneno ya finance bill. Vijana wanasema sasa Ruto lazima ang'oke kwa mamlaka. Sasa hapo ndio tuko. Na tukiwa pale sisi tunasema hii nchi si ya William Ruto, hii nchi sio ya UDA ama Kenya Kwanza, hii nchi ni yetu sisi wote. Ruto can keep his government, but he should give us back our country.
Let them use rubber bullets instead of using live bullets kwa hawa watoto. It is very bad, it is uncalled for. Now we are condemning what the police are doing, na hiyo haimaanishi ati tutarudi nyuma. Hapana, Gen Z wamekomboa watu wengi kwa hili taifa la Kenya. So going forward, rais kaa chini, angalia mahali makosa yalikuwa, hiyo matapeli yako yote fukuza.